Naam, karibu tena katika PodiyaYusufJuma, na kama kawaida
Mtala the Voice niko hapa vipi?
nakwaje mtoto wa kiume bwana.
Na kuona watu waende shuleni.
Leo Jumatatu watu waende skuli. So leo ndo siku ile walimu wote wanafaa wahakikishe wameripoti skuli, na waziri Magoha hivi amekasirisha wazazi sana.
Mm. Mhm. Yeah. Mm.
Sasa jamaa alisema watoto watarudi skuli next year January.
Mm. Mhm. Mm.
Kama mzazi nikasema pigia mwili pole na hii school fees ya term 2 na 3.
Home beautiful home.
Hakutakuwa na stress. All of a sudden jamaa amesema watoto wanarudi skuli wakati wowote from now.
Eh.
Sasa mimi nimeshindwa what will happen. Kijana nikimwangalia anashinda uniform.
Mm.
Viatu havipatikani.
Vishapita.
My friend,
Ukiangalia huku, ukiangalia sehemu zingine, okay, karo ndio hujeka kwanza.
sijaweka karo.
Haya, hujeka pesa ya COVID-19. Unajua shule, unajua shule karibu
Shule nataka COVID. Watataka pesa ya social distancing.
watawatumia pesa za social distancing, well labeled face mask only provided by the school. You're supposed to deposit 3000 for two masks.
Upeleke huko.
Uende na 20 liters za nini sanitizer, vitu kama hivyo. So
Inakuwa hivyo. So wazazi wanalia sana kwamba hili agizo na mpango wa serikali kufungua shule wakati wowote kutoka sasa wamewa blindside kabisa, kwa sababu hakuna school fees.
mm, mm, mm,
Hali mnaona inavyokwenda, COVID imekuja na mambo yake, watu wamepoteza kazi, hakuna mipango.
mm. Okay.
Yani inakuwa kwaje bwana Mutala, ingawa wewe hujapeleka mtoto skuli, ungekuwa umefika umri kama wangu ndio ungejua kuna tatizo hapa.
Okay, shida yangu ni pia inakuja hivi. Unajua hivi majuzi nini, muda umepita tangu shule hizi za vyuo vikuu viliambiwa kwamba kukuwe na preparedness for hii COVID-19 kusaidia yani wale wanafunzi watakaorudi shuleni nini. Sasa imagine vyuo vikuu, unajua vizuri kabisa vyuo vikuu ni kama ministry kivyake, kama zenyewe ziko na hiyo financial power, lakini they are not very prepared vile tunaangalia vitu ambavyo vinaendelea. What about this ni primary schools? What about this?
Swali ambalo watu wanajiuliza, je, wewe unafikiria hali imekuwa nzuri sana kumruhusu mtoto wako kwenda skuli?
Mm.
Because kuna wazazi wengi nimesikia wamekanganyika, wanasema itakuwa kwaje bana sasa, mara mwezi mmoja tu walikuwa wanatuambia things are thick, ugonjwa utatari sana, then saa hizi jamaa wanasema watu waende skuli, itakuwa kwaje bwana Mutala?
Eh. Mm. Mm. Unaua watu sana.
Hilo ndio swali wazazi wengi wanajiuliza, lakini kikubwa ni kwamba watu wengi kabisa waliposikia kwamba shule zitafunguliwa next year January, walifanya mipango yao ya kifedha na mpangilio yao yote kuhakikisha kwamba by January watakuwa tayari watoto kurudi shule.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Right now let me tell you, nearly 80% ya wazazi hawako tayari.
Mm. Mm. Eh. Watu walienda vacation Dubai.
Watu wakesha wasema nini bana, Dubai pa ya ushago, wanasema Dubai my friend. Alafu kitu kingine ni kwamba pia watu hawajajadili na hawalijui, lakini ni kitu ambacho kinafanyika.
Eh. Mm. Mm.
Wakati shule zilipofungwa katikati ya mwezi Machi, bwana Mutala, shule za kibinafsi my friend ziliachwa hivyo hivyo.
Mhm. Eh.
Shule za kibinafsi walimu hao hawajalipwa kutoka huo wakati. Those teachers, unajua wengine walisema potelea mbali, walitafuta kazi nyingine.
Eh. Nakwambia ndio mjengo siku hizi watu wamejaa nashangaa.
Walimu wa shule za kibinafsi, shule nyingi, ai bana, walisema hapana, enough is enough.
Mm.
Wengine walirudi mashambani wafanya kazi zingine. So shule zikifunguliwa namna hivi, itabidi wale wamiliki wa zile shule za kibinafsi waanze upya tena kufanya recruitment ya kutafuta walimu wa kuweza kuwafunza wanafunzi, kwa sababu most of those teachers by the way, kwa sababu walikuwa wanaambiwa school fees ndio inatumiwa kama part pesa ya kuwalipa nyinyi.
Mm. Mhm. Waanze tena upya. Mhm. Mm. Kama ya kulipa. Sasa kama kuna fees basi hakuna mshahara hivi.
Itakuwa kwaje? Tutawalipaje bana?
Ah, nakwambia.
Ndio mambo ambayo watu wanashughulikia, wanatatizika nayo huko nje bwana Mutala. So wakati alafu pia Magoha bana, watu wanamlaumu sana kwa sababu huu uamuzi wako wa kufungua shule amekuwa tu anatapatapa nao.
Mm.
Mara ya kwanza, mara tutatoa tarehe, ikawa sijui shule zitakwenda mwezi wa 9 huu ambao tupo, ikawa sijui hapana, sasa it's definite, shule zitafunguliwa Januari, tena kufika Januari hapana, ni rais atakayeamua tarehe itakuwa lini.
Mm, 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 mm. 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 Mm.
Sasa tena yani imeleta issue.
Mm. Ama wakati mwingine unaona ama ni kupima pima uone kama temperature watu iko aje hivi, sasa ndo waamue kama
No, lakini wajua hilo swala linalihitaji matayarisho, na unajua sasa mambo ya skuli.
mm.
Kama juzi ameulizwa ati we wazazi wanasema hawana pesa za kuwarejesha wanafunzi shule.
Mhm. Mm.
Akasema shule katika masomo katika shule za umma ni ya bure. Kwa hivyo wazazi ambao wanalalamika ni wale wa shule za kibinafsi, na tunawaambia walete watoto wao katika shule za public ndio wasiweze kulipa school fees.
Hapana. Mm. Lakini hapa mm.
Lakini wewe unajua hata public schools pesa wazazi bado wanatoa bana. Kuna vitu ambavyo huwezi kutegemea mgao
Wanatoa tena nzuri nzito sana. Kabisa. Okay, serikali ni kama imejaribu kujificha kuingiza kichwa ndani ya mchanga eti kwamba tusione, kumbe wanajua ni kama ukifunga macho si eti kwamba watu wengine watakuona. Hivyo ndio serikali inafaa kujua. Wanafaa kujua kwamba wanadanganya, ni ukweli Tu huo ni uongo mtupu. Karo bado watu wanalipa karo ya shule, kwa sababu ile wanasema tu ni tuition fee. Tuition fee, kuna shule zingine nakwambia budget ni tofauti kabisa, ya kula, malazi, nini, vitu tofauti, sijui nini, PTA something nini, inakuja tu fees nzito kabisa hivi.
Shangaa hivi.
Simche, nakwambia fees huku nje kuna high schools na nini hizi primary schools zinalipa more than campus students. Unajua hivyo?
Kabisa ziko juu hivi.
Ziko juu.
Waje unajua jamaa washangaa shangaa hivi, lakini kama wataka elimu, ingaje mtu alisema ati elimu bora si bora elimu.
Mm.
So jamaa, kuna shule ambazo hata za serikali wazazi na walimu wameshirikiana, wamesema basi kando na ule mgao wa serikali sisi tutaongeza kitu.
Mhm. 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 Mm.
Kama ni masomo ya ziada, facilities pale shuleni za serikali peke yake hazitoshi, and that is actually the bitter truth.
Mm. Mm. Hazitoshi.
Kuna shule nyingine hata especially hapa Nairobi zinaoperatiwa ni kama private schools, so prestigious.
Mhm. Mm. Mhm. Very true. Mm.
Wazazi wanataka hata kupata tu nafasi huko enrollment ya mwanafunzi ni kazi.
Nafasi. Mm.
Kwa nini? Wazazi na wanafunzi wameunda ushirikiano ambao unawanufaisha watoto wao, kwamba basi wewe utazidisha kutoka kitu kidogo, madawati yazidishwe ndio tuweze kuwa na streams kadhaa nyingi kuliko lakini shule ambazo zinasema masomo ni bure, wewe leta mtoto amevaa uniform na nini, shida.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Community development. Wewe leta maharagwe gunia nusu.
Sasa
Headmaster. Leta maharagwe gunia nusu, baba yako asupply nyama.
tena mahindi. Nilikuwa nakwambia kuhusu hayo mambo ya walimu wale wa kibinafsi ambao mimi I deeply empathize with them, kwa sababu Mutala, kama najua watu wengi sana walivurugwa sana na ili janga la COVID, especially na masuala ya kipato na kazi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini watu ambao mimi yani niko sympathetic kwa sababu hawakutarajia the turn of events itakuwa very tragic, ni hawa walimu wa shule za kibinafsi na serikali yenyewe.
Mm. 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 Mm.
Najua kuna mabilioni yalitolewa, walikuwa wanasema support fund ya kuweza kufumua uchumi na nini.
Eh, uh-huh.
Tafadhali, wakati shule zinafunguliwa, hata before, serikali inafaa iketi chini na wadau, because those guys are actually investors.
Mm. Kabisa.
Eh?
Mm.
Imagine absorption ya walimu wa watu wanaosomea walimu ati kufundisha katika shule za umma ni adimu sana, ni chache, ni ndogo.
Mm. Mm. Haiwezekani.
Isingekuwa hizi shule za private, imagine walimu wote ambao wanafunza katika shule za private, kuna uwezekano wangekuwa jobless.
Mm. Mm. Wangekuwa jobless, wangekuwa jobless kabisa. Kwa sababu unajua
Sasa nasema kunafaa kuwa na uwekezaji pia wa kuweza kusupport continuity ya shule za kibinafsi, kwamba kuna watu ambao wanategemea zile kazi na vitu kama hivyo.
mm. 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 Kabisa.
Alafu resources ambazo serikali pia inatenga kwa elimu ni chache, Bwana Mutala.
Mm. Kabisa.
Eh?
Mm.
Imagine watoto wote ambao wanasomea shule za private, ingeweza kwamba ati basi hazipo shule za private, wamerundikwa katika shule za umma.
Mhm. Mm.
Wewe unafikiria kwani ingekuwaje?
Mm.
Unafikiria serikali ingeweza? Haingeweza by and large.
Lakini mi saa zingine naonaga ni kama hii serikali imejivuta nyuma kidogo, kwa sababu kama serikali ikiamua kabisa, inajua education one of the key things kama inataka taifa kuendelea, sio? So investment katika education inafaa iwe kubwa zaidi. That's why you see countries like Rwanda. Unajua Rwanda, hizi private schools zina close kwa sababu mazingira katika hizi shule za umma ni nzuri sana kushinda private.
Sana but sasa our case is actually the opposite.
So vice versa.
Shule za kibinafsi zinanawiri kwa sababu mazingira katika shule za kibinafsi za umma deplorable.
Mm. Mm. Haiwezekani.
Inakuwa noma sana.
Shule hata zina chaki.
Inakuwa noma.
Textbook watu wanasoma na unaweza fikiri wanaokota kumbe kumbe.
Wamechanua. Alafu pia on a lighter touch, nasikia watoto wamesahau kusoma.
Mm. Wamekuwa mabwege sasa.
Watoto wamesahau kusoma. Ingawaje kuna shule na kwa sababu ya hiyo inequality, mtaala nilikuwa nakwambia kwamba kuna shule ambazo zilifaulu kuendelea na masomo kupitia njia ya mtandao, na kwa sababu ya utepetevu na kutozingatiwa sana kuhusu baadhi ya ahadi ambazo watu wanatoa wakati wa siasa.
Mm. Mhm. Mm. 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 Laptop. Mm.
Sasa angalia, so kuna wanafunzi ambao wakati wa janga hii shule hazijafunguliwa wamekuwa wanasoma, na hata naambiwa ati kuna shule watoto wamefanya mtihani, wako up to date mpaka curriculum, hakuna waogopi mtihani, wanasema uje utakavyokuja, kwa sababu walikuwa wanaendelea kusoma katika mtandao.
Eh. Mm. Eh.
Lakini sasa baba, sasa watoto, imagine Kavudo Primary ama Bugenyi Primary, saa hizi watoto unafikiri wangapi wana laptop za kuweza kusomea mitandaoni?
Watoto wa shule za umma.
Kama walimu wenyewe peke yake hawana hata literacy ya kompyuta.
So eh. Watoto sasa wameperfect kuua kavodo, unajua wameperfect kukamua ng'ombe kabisa.
Watasema media, hakuna ujanja muda wote huo, miezi ngapi kuanzia March, karibu nearly half a year.
Asubuhi. Eh. Hafai.
Watoto wamekuwa hivyo. Alafu sasa unajua tena maisha mengine sehemu zingine, kwa sababu mambo haya yaliyotokea ya kubana kipato cha wazazi, mimi nahurumia sana familia za kutoka maeneo ya ufugaji kwa mama wale pastoralists, inabidi watoto wote walivyo Kosa kwenda skuli, basi kila mtu basi anashika njia za kutafuta kipato, kama ni kuchunga ng'ombe, kufanya nini, inakuwa noma.
Mm. Mhm. Mm, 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 mm. Mm. Mhm.
Alafu pia kuna matatizo mengine yameibuka, bwana Mutala.
Mhm.
Ni sasa hakuna takwimu ama wazi tu, lakini let me tell you Mutala, wakati shule zitafunguliwa ndio utajua athari ya hii corona.
Mm.
Watoto wengi wa kike wamepata mimba wakati huu.
Mm. Eh,
Mimi mwenyewe nimeona binafsi, si ati nimekuwa mhusika, lakini nimeona mtoto mdogo shangaa.
nakwambia 20 2038, hey, kura itapigwa.
Tati yetu kutakuwa na kwa nini idadi ongeza 18 wamefika vitambulisho kwa sababu watu wamezidi.
Sasa 2020 unaongeza 18 years, watu watakuwa na vitambulisho.
So kuna hilo tatizo ambalo si hata la kufurahisha kwamba another very bad side ya ili janga la corona, watoto wa kike wengi wamekuwa majumbani, alafu tatizo likawa wamepata ujauzito na kuna uwezekano wengi sana hawatorudi skuli, na hata watoto wa kiume pia.
Mm. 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 That's true. Mm. Ujauzito. Mhm.
Wakati mwingi tunasema watoto wa kike ndio wanaathiriwa, kuna wavulana pia hawatarudi skuli kwa sababu nje asema
Mm. Watarudi shule kwa sababu wengine hata washaonja maisha huku nje, mtu anaamua, kama hivi ndio inakuwa basi acha mimi nibaki huku nje.
basi siendi skuli, inakuwa kazi sana.
Mm. Na unajua wengine pia watarudi shule si ati kwa kutaka kwao, ni kusema tu ukweli.
So
Shule kuna serikali imesema kwamba ina provide the school fees and all that. But the truth of the matter vile tumezungumzia tu ni kwamba bado shule nyingi karibu zote tu zinalipa karo. Kuna wazazi wengi wamepoteza kazi, wengi hawataweza kulipa hiyo karo, na kuna shule tu, unajua shule na mahitaji yake nini nini kabisa, na hivyo kuna maanisha kwamba wengine watakuwa admitted back to school, kwa hivyo wengi watakuwa tu nyumbani.
Ya shule zina mahitaji nakuwa no enrollment itakuwa na tatizo tena.
Mm.
Pia tunafahamu kwamba pametokea wakati shule hazijafunguliwa muda wote huo.
Mm.
Kuna shule moja nimetazama Kiambu bana, haina, yani shule inakaa mahame.
Mm.
Sijui jamaa walifanya nini bana. Jamaa walivunja ua wakaingia. Mimi nakwambia hii Kenya sijui tuna tabia gani bana. Jamaa wamechukua mpaka lango la shule, vyuma hivyo wameenda kuuza kwa wale watu wanauza scrap.
Scrape. Mm.
Haya, jamaa amekwenda kwenye madawati huko desk, wameiba viti, naona viti bana vya skuli vinapatikana tu na watu wanauza vitu malimali huko, naitwaje hawa watu wa kuuza vitu. Sasa shangaa bana, shule kama hiyo itakuwa vigumu.
Yeah.
So ndio wazazi na walimu leo unajua wanarudi skuli, lakini pia kuna zile pesa tulizungumzia tukilalamika sana, zile za madawati.
Mm. Yeah.
Pia serikali tafadhali itoe pesa za mgao kuweza tu kuzitayarisha shule ziwe tayari na conducive watoto kurejea shule.
Mm. Mhm.
Najua kuna shule moja kama huko Bomet, tanki la shule la kubeba maji lilivunjwa pia, sijui mtu alipasua ama
Mm. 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 Kumaanisha kuna maji, kumaanisha watoto wezi.
hakuna maji sasa.
Mm.
Sasa mambo haya si unajua wanasema kuna mkakati, kuna guidelines zimetolewa za jinsi watoto watakavyorudi skuli.
Mm.
Hiyo social distancing, wakuwe space na vitu kama hivyo, waoshe, usafi.
Usafi nini. Mm.
Sasa shule kama ile mimi naihurumia kwa sababu sasa bomba la kuweka maji lile halipo na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Sasa
Na kuna sasa shule zile ziko Mandera, Wajir, kuna tatizo la maji, itakuwa kwaje?
mm. Jamani, ukanikumbusha sasa watu kama wana Mang'oflo.
Kama watoto wanaporudi. Na Mang'ofule ni shule.
Hujui na Mang'oflo Secondary School.
Okay.
Hiyo is a very big secondary school huko kwetu. Kuna wanafunzi karibu 200.
Big kwenye kijiji.
Nafikiri wewe unatudharau aje?
Ati na Mang'ofulo.
Lakini siku hizi imeendelea.
Yeah.
Na Mang'oflo iko karibu Sirisia huko.
Endelea. Okay, ati na manga what?
Na Mang'oflo.
Anyway, nilifikiria Kabodo ni noma, kumbe na Mang'ofulo imechukua. Kumbuka kwamba podi hizi za kila siku kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii zinapatikana katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube na Facebook, na Yusuf Juma Official katika Instagram pia.
Mm. Na mimi katika Facebook unanipata Mtaalam Kosia The Voice, pale YouTube Mtaalam Kosia The Voice, pale Instagram Mtaalam Kosia The Voice, na pale Twitter @MtaalamKosia. Naitwa Mtala The Voice.
Pia pata podi hizi kupitia njia ya chapa na maandishi katika tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.